Msomi.
Who are you, by the way?
Shangazi yake Mkamope,
Ndiyo mkuu.
nataka unijibu kitu kimoja tu,
Ndiyo mkuu.
lakini kabla ya kukuuliza hicho kitu, naona hatujakamilika. Wacha nimwite aliyepelea. Over, over, over. Unahitajika haraka sana kikaoni. Wai! Wai haraka sana. Wai! Zima redio yako hiyo. Siku hizi umekuwa na dharau, unakuja na redio kwenye kikao.
Hapana mkuu. Ile redio nilikuwa nasafiri angani, naenda zangu Sumbawanga. Ghafla ikaingia simu ya over over kikaoni. Nikapita na michembe miwili ili.
Hii ya wakubwa hii. Hii tunakuaga sisi wakubwa. Unasafiri na mchembe safarini. Na kikubwa ambayo inabidi tukiongelee hapa ni sababu ya shamba letu halijalimwa mpaka leo. Shangazi yake Mkamope,
Ndiyo mkuu.
kwa nini mpaka sasa hivi shamba halijalimwa?
Samahani mkuu. Niliongea kwamba misukule wangu bado wadogo. Naomba unisamehe tu mkuu wangu.
Hey, hapo nimekusamehe na usije ukarudia tena.
Asante mkuu.
Ila mimi nachotaka ni kufanya kazi. Unasikia?
Asante mkuu. Nimesikia mkuu.
Unasikia?
Nimesikia mkuu.
Usije ukarudia tena.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mganga msomi.
Who are you, by the way?
Wewe mganga msomi, unajifanya jeuri, si ndio hivyo?
Who are you?
Na una bahati daktari anikataza kuongea Kiingereza. Maana nikiongea Kiingereza huwa naishiwa damu. Mara ya kwanza nimemtuma kijana wangu. Mara ya pili nimemtuma shangazi. Kaja akakupa onyo, bado narudia. Sasa hili ni onyo la mwisho. Ukirudia tena nitakufanya kitu kibaya.
You talk nonsense. I am the greatest.
Wewe hicho Kiingereza chako nenda ukakiongelee kule, sio kuniongelea mimi hapa.
Go away.
Nitakugeuza mchembe kisha nikutafune ushilizie tumboni wangu.
I told you, go away.
Sasa hili ni onyo la mwisho na kuacha. Ukirudia tena utanijua kama mimi ndo nabii mweusi. Nikirudi tena nitahakikisha na kusambaza.
Amelegea natapatapa mfamaji. Kipi ulitaka sija kufanyia, labda vingine sikukupatia, macho nkifumba na
Blaza, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Samani, we ni mwenyeji hii eneo yote?
Ah, mimi ni mwenyeji kabisa kwenye hiki kijiji.
Sasa kama hutojali naweza nikakuuliza, unamfahamu bibi, unamfahamu bibi mkaa mweupe, unamfahamu?
Ndio. Ah, anakaa pale chini pale.
Sawa sawa. Samahani kwa kuuliza, kwa sababu mimi nimetoka Mwanza, unapafahamu?
Ndio napafahamu.
Nashukuru zaidi kwa maelezo yako, sawa?
Ndio.
Wacha ni sogee huko.
Wewe unataka kwenda wapi? Nishakwambia hili ni agizo toka kwa mkuu. Unataka kwenda wapi? Sasa basi tunarudi. Umenielewa?
Wewe ni nani?
Who's this guy unaniuliza? Sasa basi tunarudi nyumbani, sawa?
Jamani, mnamjua mkaa mweupe? Jamani, amenikuta. Alikuwa ananiulizia kuhusu bibi yake anakaa pale bondeni. Si siku nyingi hapa aje hapa kijijini. Kilichonikuta sasa, ametokea mchawi, amemchukua na kupotea naye. Tena mimi gojeni niwaambie kitu. Na mimi nimekimbia. Mnaniona hapa? Ngoja mimi.
Brother samani, kama hutojali tunaweza tuongee kidogo.
Uko sawa?
Ay, niko vizuri hatari.
Sikiliza.
Samani kama hutojali.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Unaonekana huu mtaa wote ni wa kwako, na wewe nakuona kama uko karibu sana na shangazi yangu.
Sawa sawa.
Mimi ni mkaa mweupe kwa jina.
Tunakufahamu, asikufahamu nani mka mweupe. Tunakufahamu vizuri sana.
Sikia sasa.
Sawa sawa.
Kama hutojali, shangazi yangu nadhani una mahusiano fulani ya ukaribu naye. Sasa kama utanieleza kila kitu, nitakununulia pombe hizo mbili, utafurahi sana.
Mka mweupe. Kuhusu shangazi yako. Ni masuala makubwa sana yanahitaji kukaa kwa utulivu kuyazungumza. Sasa ni kuangalia wewe na umri wako. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa cha kufanya, tufanye hivi. Tutafute muda mwingine, muda mzuri ambao tutapata nafasi ya kukaa tukatulia tukazungumza haya masuala kiundani zaidi eh. Wala usiwe na shaka. Nashuka mara moja huku chini alafu tutakutana kwenye kilinge chetu. Sawa?
Shangazi. Ah. Uko wapi? Basi sawa, tukutane hapo getini. Sawa. Njoo tukutane hapo getini. Ah.
Ya simu umeniita haraka haraka, kuna jambo?
Ndiyo, kiukweli shangazi, jambo lenyewe ni kwamba nimekuita hapa ili nikueleze kwa kazi ulioniagiza kuhusu huyu mkaa mweupe. Yaani jana alimanusura tumkose mkaa mweupe, na ndiyo
Mkaa mweupe. Sasa ikawaje?
kilichotuokoa, amefika ile mitaa anaulizana na wenyeji wa kile kijiji, ndipo mimi nikafika pale na kumchukua. Sasa hivi mkaa mweupe yupo nyumbani kwangu.
Kumbe jana angeenda.
Kumbuka ile ulisema ndo hazina yetu. Sasa tulikuwa tunampoteza mtu muhimu sana katika kikundi.
Mkaa mweupe namtegemea sana.
Kiukweli jana nimefanya kazi kubwa. Inahitaji pongezi kidogo, unajua.
Na wewe mtoto kwenye visoda wewe.
Kiukweli shangazi, napenda soda. Yaani mimi soda na mziki, kiukweli napenda.
Haya, utanikuta nashuka huku gengeni huku utanikuta. Wahi sasa usichelewe.
Ngoja nijiandae.